Salama. Unafanya nini sasa?
Mimi niko nyumbani tu nimetulia hapa.
Kuna dakika tuongee kidogo?
Yeah. Niko tayari.
Sasa babe.
Yes.
Ile mpango tulikuwa tumesikilizana nitafanya, unakumbuka?
Nakumbuka na nadhani utakuwa umeshamaliza.
Nataka nikwambie haikuwezekana babe. Nilishindwa.
Haikuwezekana?
Yeah, nilishindwa, ilikuwa ngumu, it was hard for me. I couldn't do it.
Sasa haikuwezekana, tutafanyaje?
Si ndio maana nimekupigia nikwambie kuwezekana, maybe uone kama una mpango mwingine, tuone cha kufanya.
Okay. Kuna kitu nimefikiria.
Oh, really?
Hakuna njia moja, njia nyingi sana.
Okay. So
kwa nadhani itakamilika.
Oh, so una mpango mwingine?
Na mpango mwingine tena rahisi sana. Usijali.
Sawa.
Nakuja hapo.
Sasa nikusubiri unakuja?
Subiri nakuja. Nakuja na mzigo wenyewe.
Sawa. Nitakuchunga hapa.
Yes.
Sawa, bye.
Bye.
Karibu. Karibu kaka.
Niaje?
Salama, karibu.
Mambo yanasemaje?
Ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, labda za kwako.
Salama kabisa.
Vipi wengine?
Salama. Sijui maisha yanaendeleaje hapo familia.
Familia tuko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Mko sawa kabisa?
Yeah, tuko sawa kakaangu. Kaka, mbona unacheka?
Nimeshajua kila kitu.
Ushajua nini kaka?
Mimi nimekuambia hivi, nimeshajua kila kitu. Naomba uniambie familia inaendeleaje hapa.
Sisi tuko sawa kaka.
Mimi nakwambia hivi, nimeshajua kila kitu. Naomba uniambie familia inaendeleaje hapa.
Hatari kwani. Ila kwa sababu umeshajua, sina maana ya kukuficha na sioni sababu. Kusema kweli kaka, familia yangu ina matatizo makubwa. Sina amani katika familia yangu. Yeah.
Hauna amani?
Ndiyo.
Amani gani?
Mume wangu amebadilika, sio kama ninavyomzoea zamani. Mume wangu amebadilika sana.
Mume wangu. Nilikwambia hivi, ogopa kuchukua nguo kwa mtu aliye uchi. Najua nakumbuka hiyo.
Nakumbuka kaka, lakini hakuna mtu anayejua kesho.
Hakuna nini? Ha? Hakuna nini? Nilikuambia tangu zamani. Umeona sasa? Umeona sasa? Kwa sasa unaanza, oh, sijui mume wangu hivi. Umeona sasa? Au wanaume hao. Wanaume hao. Anakucheza. Nilikwambia Natasha, utaniaibisha tangu zamani, nilikwambia.
Kaka, mimi naomba tu nisamehe, maana mimi sikujua kama itatokea.
Kwa hiyo siwezi nikakusamehe kabisa. Na nina swali moja tu.
Swali lipi?
Leo leo hivi naomba uniambie, nikupeleke nyumbani ukaendelee na masomo au nini?
Kusema kweli mimi nyumbani sirudi.
Unasemaje?
Eh.
Nitabaki na mume wangu.
Utabaki na mume wako.
Nitavumilia.
Wewe ambaye anakuchezea hivi.
Maana wanasema katika ndoa ni kuvumiliana kwa shida na raha. Na mimi nitamvumilia.
Yaani dada yangu umenishangaza sana. Unanishangaza sana. Hautaniona hata siku moja nimekanyaga hapa tena. Sijui umenielewa hapo.
Haya, kama basi ni hivyo. Fresh.
Pumbavu.
Easter. Mungu kaumba kweli. Ah. Hapo kusema vitu kidogo hapo. Wa platinum. Wa platinum. Oh baby, unavyozungusha zungusha mpaka watu. Kuna nini mwanangu? Kwani umezima mziki wangu mwanangu? Kuna nini?
Bro, kaa chini kwanza. Sasa fujo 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 ndani yote ni fujo tu.
Mwanangu, nyumba ya kwangu hii mwanangu. Ndio ile raha mwanangu. Maisha yenyewe mafupi haya bwana. Kuna nini?
Kuna nini bro? Issue imefeli.
Issue gani?
Jana tumeongea nini mimi? Na ukanishauri nini?
Nimekumbuka. Kwani nilikuwa kufikiria kwa makini mwanangu. Afadhali umefika.
Nimefika na nimekuja kuambia kwamba issue imefeli.
Issue gani tena mwanangu? Mimi nakushangaa. Issue gani?
Issue. Jana tumeongea nini mimi na wewe na ukanishauri nini?
Yaani tayari umeshafanya vile ambavyo nilivyokuambia jana.
Nimemwambia kashindwa kufanya kitu kama kile.
What? Mbona sijakupa mchongo wote?
Na ni kitu ambacho nafikiri.
Sijakupa mchongo wote ambao utakavyofanya. Mbona sijakupa mchongo mwanangu?
Mchongo kama upi tena?
Umetumia njia gani kwa?
Nimemwambia atumie kisu.
Kisu. Mwanangu. Jiongeze mtoto wa kiume, jiongeze. Kisu ya nini?
Hata kisu inawezekana, lakini kashindwa.
Hapana mwanangu, sio kisu.
Mimi nahisi labda yule mwanamke labda ameshindwa, anaja na ule jamaa.
Mababu ndio walikuwa wanatumia visu, sio sisi. Sio sisi.
Sasa ningefanyeje?
Kama mimi kwangu mimi natumia kabale, lakini kwako wewe mwanangu wewe. Subiri sana niende kuchukua ile na nipishe kwa kidogo. Nipishe nikuoneshe kitu mwanangu. Sio kwa mzembe mwanangu, kwa mzembe maisha kweli.
Bana mimi nitafanyeje bana, nitafanyeje sasa?
Kula raha mwanangu.
Kitu yenyewe bwana hujanipa siku ile. Ah.
Upisha hapo. Toa mawazo saa zote, mawazo, mawazo, mawazo ya nini?
Unajua
Makera ba.
mimi naona mwanamke ni nanili tu. Kwa sababu sioni chochote.
Punguza, jiongeze mwanangu, jiongeze akili mwanangu. Sio unatumia visu visu.
Sasa ningetumia nini?
Sababu ndio alikuwa anatumia visu.
Kumbuka siku ile hujanipa chochote. Na ndo nini?
Tulia sasa. Ona. Ona, angalia kwa makini mwanangu. Unaiona hii? Umeiona?
Ndo nini?
Nauliza umeiona?
Naiona, naona karatasi imekunjika.
Hiyo. Yaani pacha ule mwanamke wako, unasikia? Ule mwanamke wako.
Changanye kama itakuwa ni pombe, yani kitu chochote kile tu aweke.
Chochote hata kwenye mavazi.
Sio mavazi mwanangu. Chakula. Wewe jiongeze mtoto wa kiume.
Ni sumu?
No, kill them. Hiyo tu mwanangu, hiyo maliza tu.
Ya, nahisi inaweza ikawezekana.
Ni mwanangu, mimi nakupenda sana mtu wangu.
Kwa sababu ya
Sio unakuwa vingine vitu unafanya fanya bila hata kuniambia mwanangu.
kwa sababu haihitaji mwanaume awepo nini na nini. Hii ni kumwekea kwenye chakula tu pale.
Hii mpatie mwanamke wako. Apige msosi nini vitu kama hivyo, msosi nini, vitu vitamu vitamu pale, unasikia mwanangu? Piga pale. Ndio mnapata, mna maisha yanaendelea mwanangu.
Ngoja nifanye hivyo fast. Sitaki kuchelewa.
Fanya hivyo mtoto wa kiume.
Bro. Tutazidi. Sitaki kuchelewa.
Poa poa mwanangu.
Yeah.
Okay, haina shida. Ha?
Pita, mlango uko wazi. Oh, Natasha.
Eh?
Ni wewe mama, karibu.
Yeah, jambo Pastor.
Jambo jambo, vipi?
Safi. Hi.
Kwema?
Kwema.
Oh, watoto. Mnaweza mkaenda juu kidogo. Pishe mgeni mama eh? Wende kwanza juu eh? Tutakuja kukuchukua baadaye, sawa eh? Okay. Kwani vipi Natasha? Mbona ghafla ghafla umenijia tu ghafla ghafla? Ni kwema mama?
Pastor, nyumbani kwangu si kwema. Nyumbani kwangu si kwema yani.
Nini tena mama?
Nyumba yangu naiona moto. Nimechoka. Nimechoka na vitu ambavyo mwanamume wangu ananifanyia. Mume wangu ananichosha. Naona leo ndo mwisho wa mimi kuishi na mume wangu.
Unasema?
Nataka niachane naye.
Unamaanisha ndo umevunja ndoa au mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Sijavunja ndoa kwa kupenda kwangu, ila mambo yanayopitika katika ndoa yangu ndo yananifanya nisiishi katika ndoa yangu.
Lakini ulifanya kama nilivyokuelekeza, ulikuwa kweli unafanya vipindi vya maombi.
Nafanya vipindi vya maombi Pastor, lakini naona kama Mungu anisaidii chochote. Yaani sioni mabadiliko katika ndoa yangu. Yaani kama ndoa yameongezeka. Mume wangu alinifanya niachane na familia yangu. Alinifanya niache shule. Hayo yote niliacha kwa sababu yake. Nikamtegemea. Lakini ona sasa imekuwa kunikuta.
Unajua nini Natasha?
Yaani sioni sababu.
Pale kwa kumtegemea mmeo ndo pana tatizo.
Najilaumu.
Kwa hiyo haina haja ya kulia. Kuna suluhisho, sawa? Pale kwa kumtegemea, ulimtegemea mme wako, moyo wako wote ukampa ni yeye. Natasha, kweli?
Nilimwaminia.
Unajua maandiko yanasema kwamba alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga. Wanadamu sisi tunabadilika. Unasikia Natasha? Wanadamu tunabadilika. Ndio maana maandiko yanasisitiza kwamba tunatakiwa tumuone Mungu wa kwanza katika maisha yetu. Mungu hajawahi kubadilika. Daudi akasema toka utoto wake mpaka akafika uzeeni hakuwahi kumuona Mungu akimwacha mwenye haki wake kuhangaika hangaika barabarani. Una tatizo ni pale tunatoa matumaini yetu yote tunayaweka kwa wanadamu. Inatakiwa umwamini Mungu kwanza, umwamini, umpe Mungu nafasi katika maisha yako kwanza.
Huyu Mungu namuomba.
Kama ni ndoa ikabidhi mbele za Mungu.
Huyu Mungu namuomba lakini hanisaidii chochote.
Hapana, tatizo unasikia mama, tatizo ulimwamini mume wako sana, sio vibaya, lakini Mungu anakuwa ni mwenye wivu.
Sioni mabadiliko Pastor. Sikudhani kama atatokea.
Mungu anataka tumuamini yeye, kwa sababu Mungu, ukishaamini Mungu, Mungu anakujaga sasa, nafanya makao. Kama ni ndoa, anafanya makao kwenye ndoa yako. Kama ni kazi, anafanya makao kwenye makazi yako. Kwa hiyo unakuta vitu vyote inakuwa ni baraka. Unaona, Mungu hajawahi kuwa mdanganyifu kwa mwanadamu. Akikuahidi ni ahadi yake ni za milele na zinatimia. Sawa. Kwa hiyo haitakiwi kulia.
Haitakiwi kuvunja ndoa, haitakiwi kukata tamaa kabisa. Natakiwa moyo wako, mawazo yako yote na imani umwekeni Mungu tu. Sawa mama? Huu ni wakati wako sasa uangalie Mungu afanye kitu kwenye ndoa yako.
Sawa.
Kama ni tumaini ulikuwa umemwamini mume wako, ndiyo ilikuwa ni zamani. Acha sasa kwa wakati huu ufungue moyo wako ili Mungu awe nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Sawa? Na uendelee kuomba, uendelee kuomba. Naamini tu Mungu atatenda. Sawa?
Sawa.
Ukimuita yeye anasema yuko karibu kuitika. Sikio lake linasikia wale wa mchao. Umeshasikia mama?
Ndiyo.
Kwa hiyo usivunjike moyo. Bado nafasi ipo ya kusimama, ya kuwa na imani, na naamini kwamba mume wako atabadilika tu. Utakuja hapo utaniambia hapa Natasha. Tumeshaona mengi katika huduma hii, huduma kazi ya Mungu. Mengi yameshaonekana. Tumeshawahi kumuita Mungu akashuka akatenda. Kwa hiyo ni imani tu. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaamini vitu ambavyo hujaviona bado. Kwa hiyo uamini kwamba mume wako atakwenda kubadilika. Unaamini hilo? Natasha?
Yes.
Unaamini hilo?
Ndiyo.
Asante sana. Kwa hiyo usivunjike moyo, uendelee tu kumwombea, na sisi tuko nyuma yako. Tutakuwa tunaomba pamoja na wewe na atabadilika tu. Siku moja utamshukuru Mungu kwa furaha. Sawa?
Sawa, asante.
Haya, nashukuru. Kwa hiyo urudi nyumbani kwa mmeo na uendelee tu na maombi. Mambo yatakuwa vizuri. Sawa?
Sawa.
Haya, asante sana.
Karibu.
Umepita. Karibu. Ngoja jokoni. Napita.
Oh, uko pika?
Ya, karibu.
Ya, vipi hali yako?
Ah, poa. Hali yako vipi?
Ah, mimi hali yangu nzuri ila sio kweli, sio unajua tena. Kwa hiyo mimi sikuja kukaa hapa nyumbani.
Okay. Okay.
Sasa ni unakumbuka nimekwambia kuna njia nyingine ambayo nataka kufanya.
Yeah. Yeah.
Nimekuja kuacha ule mzigo. Unajua kisu tu.
Mzigo?
Yeah, ni sumu. Kwa hiyo utajitahidi uweke kwenye chakula ambacho umemwekea.
Sumu. Okay.
Nadhani itawezekana.
Okay, let's do it.
Okay. Mzigo wenyewe ndio.
Hapa sijui ndo nani huyu jirani yako huyu. Bwana Lukafinya huyu. Ameshaniambia kila kitu.
Baby, mimi naomba tu ungerudi. Kwa sababu mimi namfahamu sana kakako. Ni heri tu ungerudi kwanza kwa sababu hili swala ni la kupangilia, sio kukurupuka tu na kuja tu yani bila hata mpangilio, hata simu haukuniambia tu unafika tu eti oh mimi nakuja. Ah, hiyo haiwezekani.
Hivi unaongea au unaongelewa?
Ndio hivyo tu kwa sababu.
Hivi baba, wewe ni wa kuniambia eti nirudi kabisa? Wewe ni wa kuniambia nirudi kabisa? Hebu angalia kisi ulivyo.
Nilivyokuwa kolo.